The night in my dream, I see you, I feel you, that's why I love you. Go on. In the nights in my dream, I need you, I love you, that's why I love you. Go on. Imetosha, imetosha.
Penzi zito kilo 150, vile napasara utaniambia nini? Kuna muda kama siamini, na kuna muda ni kama napendwa na jini. Maana penzi lako ndege mtini, unikumbate uyanyoshe tulia mimi. For you love let me sing sing, nishakolea hatari mapenzini. Ah, hiyo natosha.
Wananiita Sinde Badi Masinde mwana waka. Ukiniita hivyo utakuwa umetisha kinyama, lakini ukiniita Tanga Boy wewe utakuwa mjanja, kwa sababu wajanja wote sasa hivi wako kwenye Get to Know ama vipi? Lakini hakikisha kwamba umesubscribe channel yetu, kwa sababu tunahitaji uwe bora, tunahitaji uwe bora kama ambavyo sisi tuko bora. Sasa leo tupo kwenye ile shughuli ya taifa, si ndivyo? Wanaita BSS ama Bongo Star Search. Hii ni season 15 ama 15, si ndivyo? Sasa mimi niko na wanyamwezi wangu, tuko SG Resort ama vipi? Tumekutana na wanangu ambao wamehakikisha kwamba itifaki imezingatiwa. Tuanze na kulia kwangu hapa, mwanangu, inakuaje? Wanakuita nani
Ah, kama kawaida unaniita Funny Boy TZ, ukipenda niite Baltazari.
ama vipi?
Yeah.
Hivi mwanangu, tukianza na namna ambavyo umevaa hii ndo kusema nini?
Ah, mwanangu yani hii inaitwa yani twende kilioni. Hii hapa hivi yani. Kwa sababu yote hii nimechelewa kupata posti ya hapa hivi. Tunaelewa tena?
Aha, mwanetu amevaa twende kilioni na sababu ni kwamba yeye amechelewa kupata habari za hapa, lakini amewahi hivyo hivyo na twende kilioni. Kushoto kwangu niko na mwanangu hapa ambaye chini ukimcheki kama mpishi fulani, lakini huko juu ni kama mjenzi. Sasa atatueleza mwanetu anaitwa nani, lakini wai kavaa hivi. Inakuwaje mzee?
Aisee, kama kawa, kwa majina naitwa Peter Cloud Swai, ni Mchaga pekee ambaye nina hela na pia nimezaliwa Njiti na pia babu yangu ni yatima.
Mchaga mwenye hela, umezaliwa Njiti, babu yako ni yatima, si ndivyo?
Ni yatima.
Maana yake wewe usingepatikana.
Yeah.
Sasa kwenye season ya 15 wewe tayari ushashiriki season ngapi nyuma, lakini pia umejiandaa vipi kuhakikisha kwamba hii season inakuwa ya kwako, Mchaga mwenye hela?
Hii ni ya kwanza na kama unavyojua mimi ya kwanza tu na kwenda duniani, sinaga mambo mengi. Yaani ni ya kwanza na duniani.
Na kurudia, Mchaga mwenye hela, mwanetu mwenye vazi la twende kilioni.
Yeah.
Bila shaka ulichelewa kupata habari, lakini ulivyoipata tu habari ukahakikisha kwamba habari isikupite uje ufanye habari zako, si ndivyo?
Kabisa kabisa. Yeah.
Season ya 15, si ndivyo?
Ndio.
Wewe hii ni season yako ya ngapi kushiriki, na hizo ambazo kama ulishiriki ulishia hatua gani, na kama haujawahi kushiriki unatuahidi nini kwenye season 15?
Ah, mimi season kama ya 10 na hivi kitu kama hicho.
Noma.
Yaani kidogo tu yani na mimi ningeshiriki nini hii sherehe ya nini ya kufikisha miaka 15 yani.
Hatari.
Yani ndio kama hivyo yani.
Ulivyoshiriki kwenye season zilizopita, labda nafasi ipi ulifika na kipi ambacho kilikufanya wewe usikate tamaa kama wengine?
Na yani shida inapofika yani nafikia tu da kule alafu tena tunaelewa tena mikato inakuwa ni mingi tunajua tena ile. Yaani naishia tu da alafu tena kurudi tena ndio hiyo inakuwa nini noma yani.
Hatari.
Lakini nafikiaga hadi da kabisa.
Basi safi. Sasa mimi nataka leo wanangu Njiti hapa na mwanangu wa vazi la twende kilioni mnionyeshe jinsi ambavyo mnaenda kumfanya Madam Rita aone kweli wale wanangu wale wa Arusha wale ni hatari. Tuanze na mwanetu wa hapo. Umewapangia kuwafanyia kitu gani mzee wangu?
Hii kwa hii nayoimba hapa hivi. Hii ni kwa ajili ya hapa tu nje. Ya kule ndani mtaja kuiona baadaye mkishalipia nini hiyo Star Time.
Ndio. Ndio. Twenzetu sasa.
Penzi zito kilo 150, vile napasara utaniambia nini? Kuna muda kama siamini, na kuna muda ni kama napendwa na jini. Maana penzi lako ndege mtini, unikumbate uyanyoshe tulia mimi. For you love let me sing sing, nishakolea hatari mapenzini. Ah, hiyo natosha.
Hatari mzee wangu. Hivi alimba nani hii nyimbo mzee wangu?
Hii nyimbo walimba Joti. Aso nani sio Joti, nani huyu nani huyu? Jay Melody.
Aha, Jay Melody.
J Melody. J Melody.
Si ndivyo? Sasa mwanetu Njiti, umemsikia mshikaji ambavyo kajipanga na vazi lake la twende kilioni.
Yeah.
Hebu mwambie kwamba hivi yeye Arusha hapa anashiriki na atabaki.
Ndio.
Wewe si umesema unaenda kuchukua kombe lenyewe, tuoneshe mapangilio yako ambayo umeyapanga kwenye hilo kombe hapo ndani.
Sawa. Kwa sababu nimevaa kipishi na pia ninathamini nyumba, acha niimbe nyimbo ambayo tutawakumbusha watu kwamba ni muda wa kula.
Yeah.
In the rain, kumradhi.
Hamna shida, twenzetu.
In the night in my dream, I see you, I feel you, that's why I love you. Go In nights in my dream, I need you, I love you, that's why I love you. Go on. Imetosha, imetosha.
Hatari sana. Sasa mwanangu, ubunifu mimi sijauelewa mzee wangu. Juu hapa ujenzi, lakini hapa upishi, wewe ni njiti. Lakini sasa mbona njiti kwenye huu wimbo na sabuni hivi ndani mzee wangu? Ndio nini sijui kusemaje yani?
Mimi kweli nimeteseka na mapenzi, nimeachwa na wadada 8, na hapa lengo langu pia la BSS ni kupata mchumba ili huyo mchumba pia naye nimuumize kama nilivyoumizwa mimi. Na hizi sabuni nia yangu mimi, yani sio kama una D mbili umenielewa.
Hatari. Mwana Get to Know bwana, hatari sana. Nimekutana na wanetu ambao ni very talented, lakini pia mmoja hapa ni hatari sana. Mshikaji kwanza ana sabuni lakini anatafuta mchumba kwenye hii season ya 15, si ndivyo? Ila lengo lake ni kumchezea. Sasa wanangu, mimi nataka kila mmoja aniambie ukweli wake. Una kipi sasa cha kuambia watu ambao wamekuja kuchukua nafasi yako?
Na mimi nawaambia yani kama waliokuja kuchukua nafasi yangu, yani wamekuja kushinda njaa, lakini sio kushinda kwenda mbele. Wamekuja kushinda njaa hapa tu, yani hamna chochote. Hivyo yani.
Noma sana, no, noma sana mzee wangu, umetisha. Sasa mwanetu wa sabuni hapo, wewe unamwambia nini S2Kizzy mkionana hapo ndani?
Namwambia we zombi haujui. Na naambia pia ambao wapo wanataka kuchukua nafasi yangu, kuna kazi nyingi. Yaani kipaji watu wachie sisi, kuna vipaji vingi, kuna kulima, kazi zipo nyingi, wasio wachovu wa kulima wakalime.
Basi hakuna noma bwana, mimi ni Masinde. Get to Know iko hewani sasa hivi. Make sure una subscribe pale YouTube kwa sababu ukisabu unakuwa mtu wetu au mwanafamilia wa kila siku. Mimi na sign out.